Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika siku nyingine ya Ijumaa, siku ambayo ni siku yenye kheri nyingi sana, ni siku ya Muislamu kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila kusahau ni siku ya kusoma Suratul Kahf na ni siku ya kukithirisha kuomba dua zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kuna wakati maalum katika siku ya Ijumaa, ikiwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua na ukaafikiwa wakati huo, Allah anakupokelea maombi yako. Tukiendelea kukumbushana kama kawaida yetu, leo katika siku ya Ijumaa tutakumbushana katika jambo moja muhimu ambalo tumelisahau, nalo ni kupendeleana mazuri, nalo ni kutaka mwenzako apate, nalo ni kumpa mwenzako kilichokuwa bora. Hii ni katika tabia ambayo kwa ulimwengu wetu wa sasa hivi watu wameiacha. Mara nyingi sana mtu hapendelei mwenzake apate, wala hampendelei mwenzake kheri, anapendelea nafsi yake na familia yake, tofauti na zama za nyuma. Leo mtu yuko tayari hata kumdhuru ndugu yake ili asisogee mbele, tofauti ilivyokuwa nyuma. Watu walikuwa tayari kuumiza nafsi zao kwa kuwaona wenzao wao wananeemeka. Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ali Imran amesema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia ile imani ya juu kabisa mpaka muwe mutatoa katika kile mnachokipenda kuwapa wenzenu. Yani, ikiwa wewe hii ndio kanzu unayoipenda na wataka kumpa mwenzako kanzu, basi ili uwe imani yako nimefikia kiwango cha juu sana, utoe hii unayoipenda kumpa. Sasa hii iko katika kila jambo, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama tunfiqu min shay fa inna Allaha bialim, chochote utakachokitoa Allah anakijua. Sio kwamba ukisema nimetoa hii ya zamani nikampa kwamba hutopata, utalipwa. Lakini ili upate malipo bora zaidi, uwe imani yako imepanda zaidi, ni utoe katika unachokipenda. Leo tuangalie katika hali ya kawaida, mtu anaweza kuwa na familia yake, wameenda baharini, wameenda sehemu ya mapumziko kwenye hoteli, pengine mtu anatumia 20,000 30,000 kwa sababu ya chakula cha mara moja, wengine 50,000 60,000, wengine 100,000 2, lakini akaja maskini akamuomba, wengine watamfukuza kabisa, jambo ambalo ni makosa. Na mwingine atachukua shilingi 100, yani atatafuta kile kikoinzi kidogo ampe. Kama ni watu wa Kenya atatafuta shilingi ampe, hali ya kuwa yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba hapa mimi nikitaka kula shilingi 3,000 hainitoshi kununua chakula. Unampa huyu shilingi 1 ukidhani kwamba yeye anastahiki kupewa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yu'minu ahadukum, katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema hatokuwa na imani mmoja wenu, hajaamini mmoja wenu, hata yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi, mpaka awe mwenye kumpendelea mwenzake kile anachoipendelea nafsi yake. Ikiwa nafsi yako wewe inapenda kitu kizuri, basi mpendelee mwenzako kitu kizuri. Na haya labda mtu anaweza akaona ni mambo hayawezekani, lakini ni mambo yalifanyika. Tuchukue mfano wa watu wa Madina, maansari wa Madina. Hawa watu waliinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliwapokea ndugu zao muhajirina kutoka Maka wakawa wamekuja pale Madina. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza hawa watu wa Madina namna walivyowapokea wenzao, Allah anasema walladhina tabau dara wal iman min qablihim, wale ambao wana maskani zao na imani yao ilikuwa kabla. Allah anasema yuhibbuna man hajara ilayhim, walikuwa wanawapenda sana wale waliohamia kwao, walikuwa wanawapenda sana. Wala yajiduna fi sudurihim hajata mimma utu, na wala walikuwa hawa watu hawafanyi choyo Hawafanyi chuki katika kile walichokuwa. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaona hawa ni wahamiaji, hawa wamekuja hapa, wengine wameacha majumba yao. Sasa ilikuwa kunachopatikana kwanza anawapa nafasi hawa wahamiaji. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hawakuwa wakifanya choyo kabisa, tena walikuwa wanafurahia kuona wenzao wanapewa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza namna gani walivyokuwa watu hawa katika nafsi zao, Allah anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wako tayari kuziathiri nafsi zao hata kama wao ni wahitaji. Yani hii kisa kilikuja kuelezwa kwa bwana mmoja ambaye aliiweka familia yake na njaa kwa kutaka mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ale. Sasa hivi ndivyo walivyokuwa watu zamani. Wacha hawa maswahaba, hata wazee wetu ndivyo walivyokuwa. Ilikuwa mtu akijiwa na mgeni katika nyumba, mtu akiona mtu ambaye ana matatizo atakuwa tayari kumsaidia katika njia zote, kiuchumi, kumsaidia kichakula, kumsaidia kimawazo, kumsaidia kinamna yoyote. Lakini leo ni kitu gani kilichobadilisha nafsi zetu mpaka tukafikia mahali tukawa hatupendani, hatupendeleani kheri, hatutakiani mema? Kila ukimwona mwenzako ameharibikiwa, wewe ndio unafurahi. Kila ukimwona mwenzako anapata matatizo, wewe unashangilia. Hili ni kwa nini? Ni lazima Waislamu tukae chini tuelewe kwamba dini yetu imetufundisha kupendeleana kheri. Dini yetu imetufundisha kumpendelea mwenzako mambo mazuri. Dini yetu imetufundisha kutoa kitu kizuri kumpa mwenzako. Tukiyashika haya na kuyafanyia kazi, baadhi ya vitu vitaondoka katika vifua vyetu na tutafahamu kwamba huu ndio Uislamu, hii ndio imani na hii ndio fadhila kubwa tutakaoipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya haya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuwapendelea wenzetu mema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kutoa vizuri kuwapa wenzetu kama vile tunavyopenda tupate kwa nafsi zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.